This is the first time curfew inanipata hapa street, na changamoto yeko hapa, si unajua sisi street boy tunalala kwa baranda, na hao makarao wakikuja wanawachapa. Sasa unaona tuna sewage hapa hivi, tunaingia ndani. Sometimes kama tuko hapo ndani tunatupiwa pia tear gas. Tukitupiwa tear gas hivyo tunapata changamoto juu hiyo kitu inatuwasha mdomo, inatuwasha sana macho. Sasa inapata it is difficult even to sleep. So unapata tu tunakaa kwa maji tukiotea maji kituosha uso mpaka asubuhi. Kama wanaona street boys basi pengine ni wasumbufu, ama pengine wanaona kwa hiari yao, basi watafutie mahali pa kuenda, watuambie ni nini hasa tunafaa tufanye kuliko sisi tunapigwa, juu sio kupenda kwetu pia kutoka nyumbani, unaona. Na by the way, kama sisi tunaweza sema kuna wengine wako na zile talanta ya maboys yenye wako nayo, so unaweza hata jenga children's homes fulani waweke ndani wakuze talanta yao. Unajua sio kila mtu anaweza rudi shule asome.
Mimi serikali angenipenda, kaa naweza kunisaidia nifungulie kazi na nipangie nyumba naweza kuishi, ile nitoke kwa hii town basi, awache kunichapachapa kama ng'ombe imekula mahindi ya mtu.